Mkono Philip kusalia KU. Tulikuwa tumekuja trip ya shule. Sasa on our way tukienda Mombasa tukapata ajali pale Maungu. Pale Mtito wa Ndeti mbele kiasi. 40 minutes from here mkienda za Mombasa. Tukagongwa, dereva alikuwa ana overtake. Sasa gari ilikuwa mrefu, ilikuwa basi. Overtake, lakini sasa wale wa nyuma wakagongwa na trailer. Sasa unapata walikuwa nyuma ndio wameumia sana. Sisi ni hatukuwa tumefunga safety, tukatupwa nje. Sasa mimi nikaangukia nikaumia tu mkono peke yake.
Mm. Hebu okay.
Na wengine kama huyu aliumia shingo, hizi ni shingo. Wengine walitupwa nje, sasa sijui penye wali wako.
Mm. Hebu nielezee, labda inaweza kuwa ilikuwa ni nini imesababisha, labda mlisimama, how did it happen?
Kulikuwa na mvua, kulikuwa kunanyesha excess. Sasa giza hadi dereva alikuwa anaona mbele na kulikuwa na speed. Akaamua ku overtake. Kumbe kulikuwa na trailer pia ilikuwa inataka ku overtake. Sasa dereva akaamua kutoka nje ya gari, trailer ikamfuata ikagonga nyuma.
Okay.
Sasa ikagonga nyuma, gari ikastuka tu hivi. Si ni hatukuwa tumefunga sasa tukatupwa nje. Tukaumia.
Okay.
Sasa nikatupwa nje hadi sikumbuki, nikajikuta tu niko kwa gari ndani nikivutwa hapo hadi saa hii. Bora mabeste yangu lakini hawajaumia, wengine wako sawa.
Mm.
Eh,
Pengine mlikuwa takriban wanafunzi kama wangapi basi nzima?
kwa 54. 62. 62 ama 54 kwa 54. Kuna sasa sijui.
Okay, haina shida.
It's okay.
Ili happen saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi?
I think 7 ama 6, 6 to 7, 6 to 7.
6 to 7, eh? Okay.
Sasa wakaongea wakatoa nje, maskari wakatusaidia tukafikisha ambulance ikakam ikatufikisha huko. Na sasa wengine tumekimbia na wengine bado walikuwa
Okay.
Pengine ilikuwa ni.